Mimi naamini.
Basi amini hicho ambacho ninachokuambia.
Sawa. Bwana Kisugu, tumezungumza mengi, ni kuacha endelee na majukumu yako kutafuta hela kwanza. Hiyo try again. Real done.
Sikupi usome hii familia.
Hivi
Nimesoma.
Hivi Mikoi,
Isike wewe.
Shabalala tayari legend ameondoka klabu ya Simba. Inasemwa sema pia kuna mtu kama Pascal Msindo, Azam FC fullback ya kushoto ambaye yuko pia timu ya taifa kwa muda huu akijiandaa kwa CHAN. Inasemwa hata Shabalala mwenyewe ameshauri kama kuna uwezekano kijana akaenda pale kuzima kwenye nafasi yake kama mzawa ni kitu kizuri sana. Sitaki useme alichosema Shabalala, nataka umzungumze ukimtizama kijana kama Pascal Msindo. Tuachane yule beki kutoka Al Hilal Omdurman ambaye anatajwa pia kwamba anaweza kuja kwenye nafasi ya kushoto ya klabu ya Simba. Kwa material ya Pascal Msindo unaweza kuona potential yake hata akaletwa kwenye klabu ya Simba kujaribu kupunguza ukubwa wa pengo la Shabalala kwa klabu ya Simba. Pascal Msindo mchezaji wa namna gani?
Moja kwanza lazima nikiri, moja katika vijana chipukizi ambao wanamudu katika fullback ya kushoto ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima tumzungumzie Pascal Msindo. Namu appreciate sana katika kitu ambacho anachokifanya. Laiti kama ningekuwa mtu wa maamuzi ya mwisho wa klabu ya Simba, ningeamua kwenda kumchukua Pascal Msindo.
Msindo.
Lakini katika hili tuachie Simba kamati ya usajili, wao ndio wanajua. Moja, wao ndio walipewa dhamana kwenda kusajili, lakini pili wanajua matakwa ya washabiki wa Simba nini wanachokihitaji. Kikubwa tunachokihitaji kuona namna ambavyo timu inafanikiwa katika mashindano makubwa, hususan katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi nafikiri hilo tuachie kamati ya usajili, wao ndio wana maamuzi zaidi kuona kwamba nani atoke nani aingie. Lakini kwangu lazima nikiri Pascal Msindo, moja katika mabeki ambao mimi nawaamini kwamba wana uwezo mkubwa na kila mmoja shabiki anatamani kuwa naye Pascal Msindo.
Ukisikia Shabalala anamwadmire, anamsifia, anamkubali uwezo wake. Mchezaji wa daraja la Shabalala kwenye nchi hii anamkubali beki wa kushoto wa timu nyingine kwa daraja hilo. Unaweza ukasema nini?
Ya, sio na mwadmire kwa sababu jambo ambalo limejificha. Uwezo wa Pascal kila mmoja anauona. Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, kila mmoja anatazama kuona namna ambavyo nani ana uwezo. Licha ya kumwadmire Mohamed Hussein Shabalala, mimi naamini kwamba Mtanzania mtu wa football hawezi akadharau uwezo wa Pascal Msindo. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza.
Nini Kisugu? Nini?
Tayari.
Kicheko nacho neno unajua hilo.
Tayari. Tayari.
Kwamba Msindo anakuja kudhima pale kwa kushoto,
Anachukua
Uwezo
alafu anakuja
nafasi.
ukamchukua, nimesema Mungu ikimpendeza.
mgeni anajazia pale, unakuwa mabeki wawili.
Kwa sababu kwanza ninachojua Pascal Msindo yuko kwenye timu bora Azam Football Club.
Mungu Mungu tena. Rebecca na ana mkataba pale.
Na ana mkataba na Azam Football Club.
Club.
Imeenda pale.
Mimi
Mikoi Kisugu.
na waheshimu sana management ya Azam Football Club.
Rebecca.
Ina watu makini.
Swana, swana.
Ina watu wa mpira.
Swana, swana.
Na ndio maana kila wakilala wakiamka wanapambana kuona namna ambavyo wanaitengeneza timu yao ilivyokuwa strong na kwenda kuleta ushindani kubwa.
Mkubwa.
Niseme bila unafiki, bila kumumunya meno.
Sawa. Sawa.
Azam wanaleta ushindani kwenye ligi NBC. Kilichoangusha ni maisha ya mpira wa Simba na Yanga.
Kwa
Kinachowaangusha ni siasa zetu za mpira kwenye nchi hii.
Kwa maana hiyo,
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Azam kwa namna ambavyo
wamewapa Msindo
walivyoadmire timu yao kwa uwezo mkubwa waliokuwa nao, management ya Azam Football Club, sio umeelewa vizuri? Lakini nasema Pascal ni mchezaji mzuri, lakini nakiri ni mchezaji wa Azam Football Club.
Umejisikiaje lakini kusikia taarifa hii ya Msindo kuhusishwa na Simba?
Wewe unakuja saa 12, mimi nimekuja saa 8 mchana.
Umeipokea?
Siipokei vizuri sana kwa 100% kwa sababu unajua waandishi wa Tanzania mara nyingi sio watu wa kuchimba, ni watu wa juu juu. Na wala siamini kwamba Simba kuna mguu au mkono walitia jinsi ambavyo wanavyomtaka Pascal.
Lakini utafurahi kama utamsikia.
Sio Pascal tu.
Kwa Pascal, hapo kwa Pascal.
Kwa Pascal, kwa Pascal.
Sio Pascal tu.
Ni kwa Pascal, sema tumsikie kwa Pascal.
Kwa Pascal tusimame kidogo hapo.
Sio kwa Pascal tu.
Mzawa, beki mzawa huyu.
Kwa Msindo.
Yuko mtu mmoja pale Azam Football Club anapiga midfield pale ya chini.
Fullback. Nani? Nani?
Midfield ya chini.
Yahya bin Zaidi. Bin Zaidi huyu.
Sio Bin Zaidi bwana. Kuna mwamba mmoja aongei sana.
Nani? Banyana.
Sio Bajana bwana, acha
Banyana.
Nani huyo?
bwana.
Ah, nani yule Adolf Richard,
Ah.
Adolf Richard Mtasingwa.
Adolf Mtasingwa.
Mbona uniuzie kwa Mtasingwa?
Tumebaki kwanza hapa kwa Msindo, tuhamie kwa Mtasingwa.
Kwa Msindo pamalize kwanza, tuhamie kwa Richi.
Hakuna taarifa yoyote ya Pascal Msindo kuhitajika na Simba Sports.
Kumbe Mtasingwa tayari.
Anaseka mambo ya hatari, anachekelea.
Mtasingwa tayari.
Waandishi wa habari, andaeni sana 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 sana.
Eh? Mtasingwa.
Simu zenu ziwe na bando.
Ehe.
Umeanza.
Kaeni tayari kuingia kwenye app ya Simba Sports. Tanzania inakwenda kusimama.
Mtasingwa Kagoma.
Tunakuja na operation. Operation rudisha
Makombe. Huku Mtasingwa, huku Kagoma. Ah, ya Simba hiyo.
Hamna.
Ubavu Msindo.
Alafu ubavu Msindo.
Kagoma alimkaba midfield fulani akawa ameogelea chini, alafu mwanaume anapiga pasi ya mwisho. Kibodinsi anapiga tatu, watu wanapisha ngumi.
Anamzungumza Balla Conte, anazungumza Balla Conte.
Balakonte huyo.
Hauna siri wewe.
Sasa hivi mnaanza kumchambua eh?
Yusuf Ali Kagoma, mwamba mmoja kutoka Kigoma, midfield ya kweli. Juu ana clash, chini ana devela.
Aya. Kisugu maneno ya boli sana Temeke, umetoa wapi wewe?
Balla Conte chali.
Jua na clash.
Niwaombe sana mashabiki wa Simba tu wa kweli na tuamini sana uongozi wa Simba. Kuna jambo limenijia hapa.
Ehe.
Exclusive.
Yusuf Ali Kagoma. Eliza alikuja na mkataba kuonyesha watu ni mchezaji halali wa Yanga.
Eliza nani tena?
Nani alikuja na mkataba?
Eliza.
Eliza.
Eliza ndo nani?
Ah, Kisugu unatuchanganya. Eliza tena. Elizabeth Michael au?
Sasa hivi jina alilopewa na mzee wake kalikataa, akaambia watu kuanzia Jumatatu anaitwa Eliza.
Eliza ndo nani kwanza?
Ndo nani? Oh, unachafua hali ya hewa.
Elizabeth Michael.
Au Elizabeth nani?
Unajua unatuvuruga. Eliza ndo nani tena? Au Eliza Yanga yule dada.
Eliza Kamwe.
Eh?
Eliza Kamwe.
Mzee Kamwe na mtoto mpya anaitwa Eliza.
Walini huyu? Kisugu no.
Wakati Dar es Salaam Young Africans wanawaambia watu kwamba Yusuf Ali Kagoma ni mchezaji wao, wanakuja kutangaza kuondoa mkataba na kuonyesha dhahiri kwamba mkataba wa Kagoma. Kagoma ikashindikana kwenda Dar es Salaam Young Africans, akaamua kubakiza kwenda kuwapa huduma Simba Sports. Ukusikia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kutukana mashabiki wa Yanga. Moja, kwa sababu gani? Wana mapenzi ya dhati na timu yao, wana ukweli juu ya timu yao, wana imani na kuamini viongozi wao.
Hao mashabiki wa Yanga.
Yes.
Unaona wakubali.
Na ndio maana wakati Eliza anakuja na kata viuno, anaonyesha mkataba. Walipokwenda kumkosa yule mchezaji, umemsikia mshabiki gani wa Yanga amekwenda kukejeli uongozi wa Yanga?
Hakuna.
Sijui niwapongeze au niwaache kama walivyo, lakini kwa sababu watani, wache niwaache. Niwashukuru sana waandishi wa habari, asante sana.
Asante.
Chuma Mikoi Kisugu gwala gwala gwala. Bali ndio ofisi ya Mikoi Kisugu gorofani.
Nataka niendelee kwenye story.
Gorofani kwa Mikoi Kisugu gorofani kabisa. Ni Mikoi Kisugu sana kwa kazi ya olelela. Huyu mtu mzito.